Hakuna bendi nimepita sijaacha muhuri. Nimepita FM Academia. Samaki vipande vingapi? Nadhani unaifahamu. Ayo. FM Academia, wazee wangu wa Suma. Ale mama na bana ma protoko, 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 toto kalala, protoko, protoko.
Ndugu yangu bwana, kuna tetesi zinaendelea mitandaoni ya kwamba umegombana na ndugu yetu, umeikimbia bendi, mambo yamekuwa ni mengi sana mitandaoni. Tunaomba utuwekee sawa haya mambo kwanza, limekaa vipi na kuna uhalisia gani?
Kwanza ninyoshe maelezo. Ndugu yangu mnamaanisha Kalala Junior ndo ndugu yangu, si ndio? Yule brother sijagombana naye, tumetengana kwamba yeye anafanya maisha yake na mimi nafanya maisha yangu kupitia kwenye industry ya muziki. Na kwenye muziki pia ugomvi upo, lakini sio huo ugomvi ambao wanaozungumzia watu kwamba eti tumegombana imesababisha mpaka mimi kuondoka bendi. Hapana. Mimi nazungumzia ugomvi wa muziki, afanye kitu kizuri na mimi nifanye kitu kizuri, kwamba kwa nini kafanya hivi na mimi ngoja nifanye hivi. Huo ndio ugomvi ninaojua mimi. Lakini ugomvi ambao wanaosema watu kwamba sisi tumegombana tumeini, hapana. Mimi nimeangalia nikitoka pale nitakapokuja hapa, basi sehemu hii iliyokuwa hapa ndio sehemu kwangu sahihi inayonifaa. Hata kabla sijakuwa pale pia nilipotoka niliona pale ndipo sahihi. Umeona? Na nimetoka pale niko sehemu nyingine napoona hapa ndipo sahihi. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake.
Hakukuwa na tatizo lolote kati yenu wawili?
Tatizo sio kweli, hakuna tatizo. Hamna tatizo. Hakuwahi kunikosea, sija kumkosea. Alafu na kitu ambacho hamjui watu wajua kama Papi ndo amenileta Tukuyu, sio Kalala. Papi Kocha ndo kanipigia simu, "Toto njoo Tukuyu," sio Kalala.
Lakini tumeona mara nyingi ulikuwa kwenye bendi ile na ukaribu wenu pia umekuwa ni mkubwa, ndio maana watu wanauliza hivi vitu.
Sasa hata ingekuwa wewe, hata mimi ningepia ningedoubt, ningeuliza bwana, kwa nini ghafla Toto umetoka Tukuyu? Umetoka Tukuyu. Sasa hayo ni maisha yangu mimi binafsi. Hapa nimeona kuna vitu ambavyo kwangu haviko sahihi, nimeamua kufanyaje? Nimeamua kutoka. Ama nimeona kuna vitu ambavyo naona kwangu mimi haviko sawa, nimefanyaje? Nimeamua kutoka. Lakini sijatoka kwa ugomvi, ama sijatoka kumtukana mtu ama kugombana na mtu, hapana. Nimetoka kwa vitu ambavyo naona kwangu mimi haviko sahihi, ndio vilivyonitoa pale. Kwa upande wangu mimi nimeona hivi vitu havipo sahihi, ndio maana nimetoka.
Tutegemee kuona mambo mengine yakiwa yanaendelea kama kawaida bila tatizo.
Sasa mimi sitotoka lala bwana. Vitu vinaendelea, yani msubiri ujio mzuri kabisa wa Town Classic Band. Alafu utambue kama mimi kila bendi ninayopita lazima niache muhuri. Hakuna bendi nimepita sijaacha muhuri. Nimepita FM Academia. Samaki vipande vingapi? Nadhani unaifahamu. Ayo FM Academia, wazee wangu wa Suma. Nimeacha muhuri. Nimetoka pale nimeenda Bogos, nimeacha muhuri. Waliamsha dude yoyo. Nimetoka Bogos nimeenda Tukuyu. Ale mama na bana ma protoko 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 toto kalala protoko protoko protoko. Umeona? Nakuja pia huku naacha pia muhuri. Wakishamaliza waseme sisi bado tunyangaza. Brother, niliradhi, tumefanya mazoezi takriban ya miezi 3 bila kupumzika. Ndio maana naona kama leo siko sawa, ila brother tukitoka huko vitu vitakuwa balaa. Nilimkuta menuna hata kusema na mimi hatakie, analia tu maugomvi kila kukicha. Nikimuuliza kwa nini, anataka kurudi nyumbani yeye. Mama yoyoyo anataka kurudi kwa baba na mama. Dada yetu Bushoke anataka kurudi nyumbani yoyo. Bara.